Na ndio maana sura ya kwanza ya Qur'ani, Suratul Fatiha, ina aya 7. Aya ya kwanza ikiwemo bismillahi. Kuna wanachuoni wengine wanasema bismillahi sio aya, bali aya ile ya 7 ni ile siratal ladhina an'amta alaihim, wanasema hiyo ni aya moja. Alafu ghairil maghdubi alaihim waladdallin, aya pili. Lakini wengi wao wanasema bismillahi ni aya katika Suratul Fatiha, na hawa ndo katika itifaki za wanachuoni wengi wamekubaliana bismillahi ni aya katika Suratul Fatiha. Hiyo sura Alhamdu unapoisoma ndani kuna maneno ambayo yanasema, kwa mfano unaposema alhamdulillah, tayari ni dua hiyo. Kwanza unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu wote. Alafu unasema arrahmanir rahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, ni majina yake hayo Allah. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya mwisho au siku ya malipo. Iyyaka na'budu, peke yako Allah ndiye tunayekuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na tunaomba msaada kutoka kwako wewe peke yako Allah. Kwa hiyo hii ni dua, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, tuongoze Allah katika njia iliyonyoka. Ihdina, dua hiyo, tuongoze Allah, tunakuomba tuongoze katika njia iliyonyoka. Siratal mustaqim ndio ile sirata ambayo inayopatikana siku ya mwisho, njia ambayo unaambiwa ni nyembamba, hata wembe ni mpana. Unaona ule wembe ule ni mpana, na pale ndio sehemu ambayo ya kitenganishi kati ya watu wa peponi na watu wa motoni. Yaani watu wote tunaambiwa, kila mtu anasema oh Allah, maana kuna watu wabishi mpaka siku ya kiyama wanataka wanakubishana na Mwenyezi Mungu. Allah anatujua, ndio maana Allah anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun, siku ambayo Mungu atafunga midomo hii. Allah anatujua sisi ni wakorofi. Innal insana khuliqa halua, binadamu kaumbwa kiulalamishi ulalamishi. Kuna mijitu mpaka siku ya kiyama anataka kuleta fujo mbele ya Mungu. Unamkuta mtu anasogea mbele ya Mungu kokolo kokolo, wapi naenda kujitetea, mimi haiwezekani, mimi nimeonewa leo. Mlikuwa mmenuna, sasa mfurahi kidogo, si ndio hivyo eh? Maana mawaidha ni dawa, dawa kidogo, alafu sehemu nyingine chungu, sehemu nyingine unafurahi. Kuna mijitu Allah anajua italeta fujo siku ya kiyama, anawaambia Allah atasema hawa watanisumbua. Anafunga midomo yenyewe, piu, unabaki mbwa. Alafu Allah anasema leo hauongei, haya wewe mkono sema, wewe nani sema, ndio siku itakuwa hiyo. Kwa hiyo hii sura imekuja katika mfumo wa dua. Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba sisi wenyewe tumetokana na maji. Ndio maana katika hadithul Qudsi Mungu anasema kullukum min Adam, wote mmetokana na Adam, wa Adamu min turabi, Adamu ametokana na mchanga, kutokana na udongo, wa turabi min atini, na mchanga na udongo umetokana na udongo umetokana na mchanga, wa tinu min almaa, na mchanga umetokana na maji, walmau min qudratillah, na maji katika kudura za Allah. Ndio maana yale maji yale ukiyachukua yale maji akishika mtu mbaya, mchawi, sikia vizuri eh? Akishika maji hivi kwenye glasi, mtu mbaya akanuia jambo baya, maji yana kitu kinachoitwa memory, kumbukumbu. Na hii imegundulikana hata na wasomi hawa wa sasa hivi. Dr. Masaru Emoto kutoka nchi ya Japani, chuo kikuu cha Japani, nenda kafungue kaangalie, hata kama una simu ya Google, angalia. Anaitwa Dr. Masaru Emoto, chuo kikuu cha Japani cha university. Ametumia 2 decades, miaka 40, anachambua maji yana nini. Mbona maji, kwa sababu yeye ya kufanya hivyo anashangaa, mbona maji akichukua mtu akayasemea maneno. Kwa mfano, umeshika maji hivi alafu ukasema nampa maji haya Mama Abdalla, akinywa yamkabe na ikiwezekana iwe sababu ya umauti wake. Wallahi, akichukua yale maji yale Akikupa na wewe ndio Mama Abdalla, ukinywa yale maji lazima yakae hapa, hayashuki. Mtatafuta tiba na mtakosa, kwa sababu ndani ya maji Masaru Emoto amegundua kuna drops zinazoitwa droplets ambazo ziko 12 za maji ambazo ndani yake kuna kitu kinachoitwa memory in the water, kumbukumbu katika maji. Ndio maana msoma ruqya yoyote, shekhe ambaye anayesoma ruqya Qur'an, na Mtume ameeleza, amesunia kabisa kwamba unaweza ukachukua maji ukatia kwenye glass ukayasomea yale maji yale aya za Qur'ani. Ukizisomea aya za Qur'ani za shifa, za matibabu, za kumpa mtu shifa, kumpa mtu pozo, yule mtu akinywa yale maji, yule mtu anapona. Anaponaje? Kwa sababu yale maji yanahifadhi kumbukumbu na imehifadhi kile kisomo cha Qur'ani. Sasa kuna maji ya aina saba, maji haya hatari katika uso wa dunia. Tusemeni la ilaha illallah. Maji ya kwanza katika hii dunia, sikiza vizuri, maji ya kwanza katika hii dunia ni maji yanayoitwa mau zamzama. Mau zamzama, mau zamzama ni maji ya Zamzam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairu ma'in ala wajhi al-ardi ma'u zamzama fihi ta'amu tu'mi wa shifa'u saqmi wa sharru ma'in ala wajhi al-ardi ma'un biwadi bahrut ay khadra maut. Mtume anasema maji bora duniani, maji. Mtume anasema katika maji yote duniani yaliyopatikana, lakini maji namba 1, maji namba 1 ambaye ni bora ya maji yote, Mtume anasema mau zamzama, ni maji ya Zamzam. Zamzam ni maji gani? Zamzam wote mnafahamu, maji haya yanapatikana kwenye ardhi ya Makka. Wanaokwenda kule Maka kuhiji, kuna kisima pale kinaitwa Biiru Zamzama. Asili yake ni mtoto wa mama mmoja Mwafrika, lakini huyu mama alikuwa ni princess, alikuwa ni malkia, anaitwa Hajiri, ambaye ni mama yake nabii wa Allah, anaitwa Ismail alayhi salatu wassalamu. Ismail nabiyun ibnu nabiyin. Ismail alikuwa ni nabii wa Allah, baba yake ni nabii Ibrahim. Hajiri alimchukua mwanawe baada ya Sara kuleta misukosuko, mtikisiko kwenye ardhi ya Jerusalem, imekuwa haishikiki. Hajiri ananyanyasika, maisha magumu kwa Hajiri. Ikawa Ibrahim amtoe mkewe, amsafirishe aelekee Bersheba. Bersheba ndiyo kule katika ardhi ya Parani. Parani ndiyo katika ardhi ya Makka, ni sehemu ambayo yule mama aliondoka na mtoto wake Ismaili akaelekea kule. Na kule alipofika mama kwenye jangwa, hakuna maji, hajui maji anayapata wapi. Yule mama akazunguka mara saba katika vilima viwili vya Safa wal Marwa. Na Mungu anasema katika Qur'ani, inna Safa wal Marwata min sha'airillahi. Safa na Marwa ni katika alama ya dini ya Allah, katika alama ya ishara za kumjua Mungu ni milima miwili, Safa wal Marwa. Mama Hajiri ametembea na mwanawe pale mpaka akachoka mtoto mgongoni. Kama mnavyojua kubeba mtoto kuna uzito, wakina mama wanateseka sana kwenye kubeba watoto. Wanaume sisi tuna mitihani. Mwanamme mtoto ni wakwetu wenyewe, sisi ndio tumeweka ile mtoto, lakini ngoja ukaa na mumeo, mwambie mume wangu nisaidie kidogo basi mtoto hapa. Utamsikia basi ufanye fanye basi uje uchukue mwanao. Hajamshika bado hapo, kashaanza fanya fanya kabisa, basi uje uchukue mwanao, mimi namshika tu hapa. Nasema kweli, nasema uongo? Sasa mkabidhi mtoto kidogo, mpe tu pa. Akishamshika mtoto kakaa naye kidogo, mtoto aanze yeah. Na kuna mtoto mwingine analia vibaya. Sasa baba akishaona mtoto anapiga analia kilio kama hicho, inambidi baba anaanza, we mama Majuma, mama Fatma, chukua mwanao bwana, mimi bwana mwanao kelele bwana, chukua mwanao. Jamani, si ndio hivyo eh? Sasa mama Hajiri amehangaika na mtoto wake wako wawili kwenye ile mlima, mwisho akachoka, akaamua kwenda kumweka mwanaye sehemu moja ya chini hivi, akamweka kwenye kamti kwenye kivuli, akamwacha pale mtoto mdogo Ismail. Mama kaondoka, anazunguka kwenye ile milima, anatafuta maji. Anatafuta nini?
Anatafuta maji, mama anazunguka mara ya kwanza kaenda, ya pili, tatu, tano, saba, hajapata maji. Milima yote imekauka, hamna hata yale mashimo mashimo kidogo ya mapango ya kuonyesha dalili ya maji. Mama kachanganyikiwa, kamuacha mwanawe kule chini ya milima kule peke yake, mtoto wa kwenye jangwa. Mama akafikiria, wacha nirudi nikamwangalie mwanangu, maana nimemwacha muda mrefu, maji yenyewe siyaoni. Kumbe wakati mama ameondoka, amemwacha Ismail, amepanda milima anazunguka. Allah subhanahu wa ta'ala huko chini anafanya jambo lake. Sasa unajua Allah wakati mwingine anafanya jambo fulani huwa anatoa kitu anaweka kitu. Kwa mfano, ukiwa na mume mbaya na wewe unaomba Mungu siku, ewe Allah, ili jana mume Allah linanitesa mateso mimi Allah, na kuomba Mola wangu nilinde nihifadhi na ili mwanamume. Basi Allah anafanya subira yake. Ikifika wakati Allah anataka kubadilisha, anatoa sababu hata ijulikane imetokea wapi. Ndoa inakufa ile pwa, ikifa ile ndoa janamume linakwenda huko. Kama vile wanaume wengine ambao wamewaacha wanawake kwa sababu walikuwa hawazai, lakini kumbe mwanamume ndo hazai, mwanamke anazaa. Hii imegundulika karne hii ya 21. Wako wanaume ambao hawazai, hao hata uwapatie mwanamke wa aina gani, hawazai. Na huyo mwanamume akimwacha yule mwanamke anampa talaka tu. Mwanamke anakaa miezi mitatu ya eda, akitoka mwanamke anakwenda kupata mwanamume mwingine, miezi miwili haimalizi, chuma hicho chakala kimeingia, kidume kinakuja kokoro kokoro, peperu peperu.